Anaongea sana asiwape tabu, kwa sababu kuna wengine wana kama bisi, basi unajua bisi zikiwa
Kweli ana mbwembwe sana. Sasa.
Unaona unya inakata hiyo zote kwa zote.
kipigo kiko pale pale. Hiyo niko
Waunya.
kipigo kiko pale pale. Kwa hiyo mna afya nzuri, mko vizuri, msiofu. Joini kesho uwanja Majimaji mje kuangalia mtu kazi. Nusu mtu nusu jini.
Sasa.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama Watanzania naamini kwamba Kidunda atampiga Katompa. Hataki, tutampiga, anataka lazima tumpige.
Sasa.
Kama sisi ni makukara.
Sasa.
Hai moral. Mimi sijasikia huko. Hai moral. Watu cheza kule mama. Huyu Junior anasema lazima tumpige. Lazima, lazima.
Ile ndio pressure inahitajika.
Na tutampiga. Tutampiga.
Huyu kocha mbona ana pressure sana? Hakuna! Hakuna hiyo! Hakuna hiyo! Hakuna! Hakuna hiyo! Unaona bana anapita na ile gari anamwambia Kidunda hivi. Wakati anaingia huku. Bana pressure huyo.
Asante sana, asante sana kocha Junior Zoya. Asante sana. Asante sana.
Yule hana pressure.
Asante sana. Sasa
Jamaa ameona anapigiwa.
Watanzania wanasongea, mashabiki wote wa masumbwi, tukutane wapi?
Kesho kwa namna yoyote ile mkongomani hapa asitoboke tu.
Tukutane wapi? Nawakubali sana, nawakubali sana.
Tuko nyumbani kivyovyote tu.
Naomba mchanga.
Upande wa huku unapokuonyesha ishara. Na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC, amevaa tracksuit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katompa. Katompa, can you lift up your hand please?
Wewe ndio kupigana na wa kupigana na Diambali. Huyo mtu. Wewe ndio kupigana na Diambali.
Bisho tu. Mwanangu ala Tanga hivi. Unaambia bisho.
Huyo mtu. Mwanangu huyu msenge anagonga yule. Huyu alipigana na Dula, Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyu.
Sawa sawa. Nakusikia.
Sasa unajua ngumi, muangalie mkononi kama imechafuka.
Eric Katompa, if you can hear me, manager.
Sijui una ngozi nyingi hawana. Sijui anafanyaje mazoezi.
Sawa sawa.
Dula namuona hapa, Dula namuona.
Aliyepo katika stage tayari ni Eric Katompa,
Mbabe. Kila mmoja.
Dula Mbabe
Yupo hapo kana mkubwa.
ambaye amekaa kwenye kiti hapo upande wa
si anamuona?
Anapambana.
kushoto, na aliyesimama ni mwalimu wake Junior Asoya.
Kumbe kafika hapa.
Junior Asoya yupo tayari hapa na inaitwa bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa na mama
Dula kimoyomoyo anasema huyu jamaa huyu.
amekuja amenifunika mimi mwenyewe na hii bendera. Tunakuomba Suleiman Kidunda sasa. Suleiman Kidunda, tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya jeshi la wananchi kama unavyoweza kuona hapo. Kidunda amekuja na gari. Hili gari likija mtaani kwako basi una vurumai kubwa imetokea, watu wamekuja kuituliza. Gari namba MP la jeshi akiongozwa na MP Suleiman Kidunda, afisa wa jeshi la wananchi Tanzania, bondia bingwa wa taifa katika ngumi za ridhaa zamani, anawasili namna hiyo akiwa ameongozana na maafisa wenzake wa jeshi.
Nyumbani kwanza baba.
Zinapigwa nyimbo za kinidhamu za kijeshi za kumhamasisha Kidunda wakati anawasili hapa.
Dula alipigwa mpaka akaanguka chini hapa. Watu wakasema basi.
Kidunda ndio huyo mtu kazi, yuko simple, ameongoza maafisa wa jeshi.
Ndio kapigwa sasa, kuna shida gani?
Kidunda, angalia mkono wangu, pita huku, njoo huku Kidunda, njoo pitia hapa.
Huyu mwenyewe huyu. Dula kule pale. Dula si huyu hapa.
Dula
MP bwana hao.
Dula yupo mbele.
Dula Mbabe si huyu alipigana yule mkongo
Yupo kweli?
Hassan Mzonge amemuongoza.
Blaza semeni huyo nikitoka naenda kumwahi.
Sasa mambo yametimia. Kweli. Kweli.
Sasa Manzese hiyo unaposikia pale panachezeka game,
Mambo yametimia hapo. Kupata semeni.
Yes.
msimamizi ndio huyo hapo.
Nikusikie.
Naam, niseme tu kwamba kabla ya kuzungumza mengi, tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito, tujue kama
Ngoja mtamchomoa hapo.
Dula Mbabe anamjua ndio maana anakaja.
fine ipo, fu nitaongea nanyi.
Hata jamaa huyo.
Karibu.
Eh?
No.
Kwanza cha kwanza napenda kuwashukuru ndugu zangu mnatoka mikoa ya mbali mbali kuja hapa Songea. Kwanza cha kwanza poleni na safari.
Yes.
Kibondia wenu yuko vizuri. Huyu kocha wake anaongea sana, asiwape tabu.
Kweli ana mbwembwe sana.
Mimi naona kama bisi, sasa unajua bisi zikiwa zinaenda.
Sasa.
Unaona unya?
Kipigo kiko pale pale.
Inakata hiyo zote kwa zote.
Vile ulivyo mlikuwa mtoto wa hivi, na kipigo kiko pale pale.
Waunya.
Kwa hiyo jenu mna afya nzuri, mko vizuri, msihofu. Joeni kesho uwanja Majimaji mje kuangalia mtu kazi. Nusu mtu nusu jini.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama Watanzania naamini kwamba Kidunda atampiga Katompa. Hataki tutampiga, anataka lazima tumpige.
Sasa.
Kama sisi ni makukara.
Sasa.
Hai bwana. Mimi sijasikia huko. Hai bwana. Watu cheza kule mama. Huyu Junior nasema lazima tumpige. Lazima.
Ile ndio pressure inahitajika.
Na tutampiga. Tutampiga.
Huyu kocha mbona ana pressure sana? Hakuna! Hakuna hiyo! Hakuna hiyo! Hakuna! Hakuna hiyo! Unaona bana anapita na ile gari anamwambia Kidunda hivi. Kutoka na kocha? Wakati wanaingia huku. Bana pressure huyo.
Asante sana, asante sana kocha Junior Zoya. Asante sana.
Jamaa
Asante sana.
yule hana pressure.
Asante sana. Sasa
Jamaa ameona anazidiwa.
Watanzania, wanasongea, na mashabiki wote wa masumbwi, tukutane wapi?
Kesho. Kwa namna yoyote ile mkongomani hapa asitoboke tu.
Tukutane wapi? Nawakubali sana, nawakubali sana.
Tuko nyumbani kivyovyote tu.
Naomba mkanda.
Upande wa huku napokuonyesha ishara. Na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC, amevaa tracksuit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katompa. Katompa, can you lift up your hand please?
Wewe ndio kupigana na wa kupigana na Diambali. Huyo mtu. Wewe ndio kupigana na Diambali.
Bisho tu. Mwanangu ala Tanga hivi. Niambia Bisho.
Huyo mtu. Mwanangu huyu msenge anagonga yule. Huyu alipigana na Dula, Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyu.
Sawa sawa.
Huyu mtu mwanangu.
Nakusikia.
Huyo mtu.
Sasa unajua ngumi, muangalie mkono kama michafuko.
Eric Katompa, if you can hear me, manager.
Sijui una ngozi nyingi hawana. Sijui anafanyaje mazoezi.
Sawa sawa.
Dula namuona hapa, Dula namuona.
Aliyepo katika stage tayari ni Eric Katompa,
Mbabe. Kila mmoja.
Dula Mbabe
Yupo hapo kana mtu.
ambaye amekaa kwenye kiti hapo upande wa
si anamuona?
Anapambana?
kushoto. Aliyesimama ni mwalimu wake Junior Asoya.
Kumbe kafika hapa?
Junior Asoya yupo tayari hapa na inaitwa bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa na mama
Dula Dula kimoyomoyo anasema huyu jamaa huyu.
amekuja amenifunika mimi mwenyewe na hii bendera.
Tunakuomba Suleiman Kidunda sasa. Suleiman Kidunda tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya jeshi la wananchi kama unavyoweza kuona hapo. Kidunda amekuja na gari. Hili gari likija mtaani kwako basi kuna vurumai kubwa imetokea, watu wamekuja kuituliza. Gari la MP la jeshi akiongozwa na MP Suleiman Kidunda, afisa wa jeshi la wananchi Tanzania, bondia bingwa wa taifa katika ngumi za ridhaa zamani, anawasili namna hiyo akiwa ameongozana na maafisa wenzake wa jeshi.
Nyumbani kwanza baba.
Zinapigwa nyimbo za kinidhamu za kijeshi za kumhamasisha Kidunda wakati anawasili hapa. Kidunda ndio huyo mtu kazi, yuko simple, ameongoza maafisa wa jeshi.
Ndio kapigwa sasa kuna shida gani?
Kidunda, angalia mkono wangu, pita huku, njoo Kidunda, njoo pitia hapa.
Yule pale. Huyu hapa.
Dula bwa?
MP bwana hao.
Yule pale si huyu alipigana yule mkongo yule.
Dula yupo mbele.
Kocha Hassan Mzonge amemuongoza Kidunda.
Yupo kweli? Ah, brother semeni huyo nikitoka naenda kumwahi.
Sasa mambo yametimia kweli kweli,
Yule anamjua kipigana Ah.
Sasa Manzese hiyo unaposikia pale panachezeka game,
mambo yametimia hapo. Kupita semeni,
Yes.
msimamizi ndio huyo.
nikusikie.
Naam, niseme tu kwamba kabla ya kuzungumza mengi, tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito, tujue kama
Ngoja mtamchomoa hapo.
Yule ambaye anamjua ndio maana anakaja.
fine ipo, afu nitaongea nanyi.
Hata jamaa huyo.
Karibu.
Eh?
No.